Ukarabati wa mabweni Sululu tuna karibu milioni 86. Ujenzi wa mabweni ya Mtapika na ukarabati wake na kuweka miundombinu sawa pale tuna 158 milioni. Ujenzi wa madarasa matatu na matundu 6 ya vyoo shule ya msingi na Matunu milioni 83, na Matunu wanafahamu, si ndio? Hivi vingi hivi nimeshafanya nao vikao huko, nilikuja mwenyewe. Ujenzi wa madarasa matatu na matundu 6 ya vyoo shule ya msingi Mkuti B na taratibu wameshaanza. Ujenzi wa madarasa mawili na matundu 6 ya vyoo shule ya msingi Sabasaba na milioni 59. Maboma ya vyumba vya madarasa shule ya sekondari Sululu wana milioni 30 ya kumalizia. Ujenzi wa shule mpya shule ya sekondari ya Matawale wana milioni 560. Hiyo ni shule mpya kabisa tunaenda kujenga kama ilivyo Jida. Alafu tuna ujenzi wa shule maalum ya sekondari, hii itakuwa ya mkoa. Ni shule ya ufundi inajengwa kata ya Malika. Nadhani wenye viti wa Malika wanafahamu, si ndio? Inachukuliwa kimkoa hii, ina bilioni 1.6. Alafu Temeke pale pia tunaenda kuifanya kuwa A level. Tumeletewa hela kujenga mabweni pale na ukarabati miundombinu ilikuwa imebaki 369. Sasa hii vitu haifanyiki kwa bahati mbaya. Waheshimiwa madiwani wanapambana, tunavutana sana pale halmashauri. Na mara nyingi tunamuita mbunge. Na kinachofurahisha zaidi, mbunge wenu ana connection kubwa sana kule juu. Ninajua nyinyi mna ndugu. Ulizeni halmashauri yoyote ile ambayo imepata hela kama hizi. Hamna. Ulizeni huko halmashauri jirani kama amepata hela kama hizi. Tumekuwa tukimsumbua sana mheshimiwa mbunge. Na yeye amekuwa halali na amesema kwamba leo nimeongea naye asubuhi, anasema kwamba hela zilizokuja mbona sio kama nilizoomba, bado ngoja niendelee kufuatilia. Kwa hiyo kuna madarasa mengine yanaendelea kuja na kuna majengo mengine tutaendelea kuyapata. Sawa? Sasa mkipoteza mtu kama huyu mtampata nani? Sasa aliniambia hivi, kama nilivyotangulia kusema, alitaka awepo kwenye kikao hiki ili asikie hizo kero, lakini ndio maana nilikuwa naandika majina, naandika na maswali ili kusudi tutakaa mimi mwenyekiti na mheshimiwa mkuu wa wilaya, nitampa maswali yote haya pamoja na atakavyojibiwa. Alafu baadaye sasa yeye mheshimiwa mbunge amesema kwamba atafanya follow up yale ambayo yatawazidi nguvu watendaji walioko hapa. Amesema yeye kwa sababu bado yuko kule na yuko miundombinu, amesema atafuatilia kwa mawaziri moja kwa moja. Anasema yuko serious kwa hili. Lakini sasa akaniambia kwamba kwa sababu sijahudhuria, ninaomba ukiwa na wenyeviti wangu na watendaji, naomba unipigie simu niongee nao. Kwa mimi nampigia simu hapa, namweka kwenye speaker ili awasalimie. Mheshimiwa mbunge, habari za majukumu ni nzuri.
Ndio, habari za Masasi.
Habari za Masasi ni njema.
Ndio,
Nilikuwa nawapatia taarifa hapa wenye viti na watendaji
ndio,
juu ya tulichoongea asubuhi nilipokuwa nakupa taarifa ya fedha zilizoingia.
safi sana,
Jumla hapa ni kama bilioni 3.03.
safi,
Nimewatajia ni za maeneo gani na nimewatajia namna ulivyopambana na tulivyokuwa tunakusumbua, na umesema kwamba mbona hazijatimia kama ulivyokuwa umeziomba, ngoja uendelee kufuatilia.
ndio, ndio,
Na nimewaambia pia kwamba wajaribu kuuliza halmashauri zingine kama umepata hela kama tulizopata sisi.
ndio.
Baada ya kusema hayo, wamekuwa wakiimba hapa sasa, wanasema wana imani na wewe. Naomba mheshimiwa mbunge wasalimie, wanakusikia, nimekuweka kwenye loudspeaker hapa na kwenye speaker.
Okay, nashukuru sana jamani. Habari zenu wenye viti na watendaji?
Ninawapenda sana, ninawamisi. Kikao muhimu na niwapongeze sana kwa kazi kubwa ambayo mmekuwa mkifanya kipindi chote cha utumishi wenu. Mmeniibua, nyie ndio mmeniibua mimi, na nina imani kwamba tutapambana, tutashirikiana kwenye unyago wenu huu, kuhakikisha kwamba mnarudi kwenye nafasi ili. Kwa hiyo ninafurahi sana na kwa kweli niwaombe sana sana, niwaombee sana sana, mtulie kipindi hiki cha uchaguzi. Kwa wale wenye viti, na nina imani kwamba mtarudi, nina imani kabisa mtarudi. Kwa hiyo tutapambana sisi kama mimi kama mbunge wenu pamoja na chama na kamati ya siasa yetu kuhakikisha kwamba tunashinda mitaa yote, mnarudi kwenye nafasi zenu ili tuweze kushirikiana sasa mwakani kwenye unyago wangu mimi. Tegemeo langu mimi ni nyie, yaani bila nyie mnafahamu kwamba mimi siwezi kufanya chochote. Hata kwa kwa maendeleo ambayo tumeshayapata mpaka sasa, lakini pia hata kwa hicho ambacho mkurugenzi amewapa taarifa hapo, ni kwa sababu nyie mmekuwa na mimi, mmenishika mkono, hamjawahi kuniacha. Ninajivunia kwamba niko na nyie. Kwa hiyo ninapata nguvu ya kuhakikisha kwamba naitumikia Masasi wakati ambapo tuna tamaa ya Masasi yetu, na tutaenda kuijenga Masasi vizuri. Yaani ni bado Masasi, tamaa ambayo niko nayo mimi, Masasi bado hatujafanya kitu bado. Kwa hiyo ni imani yangu kwamba ndoto yangu mwakani tutaijenga Masasi bora kabisa, Masasi ya kisasa yenye kutoa nafasi kwa kila mmoja na kuinua maisha ya kila mtu. Kwa hiyo mimi niwashukuru, niwatakie kila la heri. Kwenye nimeona wengi mmeanza kuagaaga kwenye maeneo yenu, kuwashukuru wananchi kwa kuwapa nafasi, na kwa kweli kwa niaba ya wananchi mimi nasema kabisa kwamba tunawahitaji mrudi tena kwenye nafasi zenu, tunawapenda sana. Asante sana watendaji, niwape pongezi na nyie, mmekuwa mkitusaidia, nyie ndio watendaji wetu, na hata hii miradi ya maendeleo hii ambayo viongozi wetu hao wanasimamia, nyie ndio mnairatibu vizuri. Kwa hiyo hongereni sana, na Masasi mjini tuna sifa nzuri, miradi yetu inafanya vizuri, huyu mkurugenzi anasifiwa kila sehemu, mwenyekiti wetu wa halmashauri anasifiwa kila sehemu, na diwani wetu wengi wanasifiwa kila sehemu, kwa sababu tumesimamia vizuri halmashauri yetu, sekta za umma tunasimamia vizuri na kuhakikisha kwamba tunatoa huduma nzuri kwa wananchi wetu. Kwa hiyo naombea kwa Mwenyezi Mungu muwe na kikao chema, lakini pia na maandalizi mema. Na mimi Mungu akijalia, ndani ya siku mbili tatu hizi naingia Masasi, kwa hiyo nitakutana na nyie huko. Basi nawashukuru sana na watakie mrudi salama na maandalizi mema ya uchaguzi ujao. Nawapenda sana sana, nawapenda.
Mheshimiwa Mbunge, tunakushukuru sana. Halo, tunakushukuru sana, nadhani makofi umeyasikia.
Ndio, nashukuru, nashukuru.